Katika lugha, siku zote maneno ya Kiarabu yana namna mbili ya matumizi. Namna ya kwanza ni namna ya matumizi ya kilugha, na namna ya pili ni namna ya matumizi ya kiistilahi. Tunaposema matumizi ya kilugha, kwamba neno hili katika lugha ya Kiarabu lina maana fulani, ni Kiarabu kwenye Kiarabu. Lakini pia hili neno lina matumizi kulingamana na fani maalum na bahthi ya watu maalum. Wanasema istilahi ni matumizi ya lile neno katika ufafanuzi na maelezo yanayoweza kumfanya mtu aweze kulielewa vizuri. Kwa hiyo imani katika lugha maana yake al-imanu lughatan at-tasdiq, kama ilivyokuja katika kitabu Qamus al-Muhit cha al-Imam Firuz al-Abad katika babu Nun faslu al-Hamza katika safha ya 1176, kasema al-imanu lughatan at-tasdiq, imani katika lugha ni kusadikisha. Wa shar'a, na imani katika matumizi ya kisheria maana yake huwa qaulun bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun bil jawarih, na kutenda kwa viungo. Yazidu bitaa, inazidi imani kwa kufanya mambo ya taa, mambo ya kheri. Wa yankusu bil ma'siyah, na inapungua imani kwa kufanya maasi. Hii ni taarifu ya imani inda ahli sunnati wal jamaa. Hii ni taarifu ya imani kwa madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa. Imebeba mambo matano. Jambo la kwanza, iman qaulun bil lisan, ni kutamka kwa ulimi. Qaulun bil lisan, kutamka kwa ulimi. Kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, umetamka. Wa i'tiqadun bil qalbi, na pia ukaitakidi kwenye moyo wako. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale ambao wameamini na nyoyo zao zikatulizana kwa kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa amalun bil jawarih, kile ulichokitamka mdomoni kwako na ukakiitakidi katika moyo wako, basi ukitende kwenye viungo vyako. Innal ladhina amanu wa amilus salihat. Kwa haitoshi kuamini pasina matendo, uamini na utende matendo. Kwa hiyo amalun bil jawarih ni jambo la tatu, kutenda kwa viungo. Umeamini imani ya kweli katika moyo wako, ukatenda kwa viungo, ukaitakidi kwa moyo wako. Kitakachofuatia sasa hapa katika yale matendo unayokwenda nayo katika ibada zako kwa mujibu wa imani yako, yatapelekea ziyadatul iman, imani yako ikazidi. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa kufanya mambo ya taa, mambo ya kheri, ibadati mbalimbali, imani yako inazidi. Wayankusu bil ma'siyah, na imani inapungua kwa kufanya maasi.